Ukiona serikali inakamata kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katikati ya kampeni za uchaguzi, moja, ujue hapo hakuna uchaguzi. Mbili, ujue hiyo serikali na hicho chama kinachosababisha haya kimekwisha, kimekwisha. CCM ya sasa hivi ni ya mapolisi, kwa sababu bila mapolisi haiwezi kafanya hata mkutano. Ni CCM ya wakurugenzi, ya usalama wa taifa. Chama kinachokamata kiongozi wa mkuu wa upinzani, hicho chama ni mfu, kinabebwa bebwa tu, imebaki kubeba beba tu. Kuna kipindi alimuita mwenyekiti wetu gaidi, akamweka ndani miezi 8. Baadaye kidogo tukawaona kwenye mapicha picha hivi wanasema wanaenda kwenye maridhiano. Watu wakasema kweli maridhiano na gaidi, maridhiano na gaidi. Sasa leo amemkamata aliyekuwa anataka kutuaminisha kwamba watatuongoza kwenye mapendano hayo, wamemkamata leo. Na hii iwe fundisho, tusije kurudia tena kudanganywa danganywa na kudanganyika danganyika. Wamwachie mwenyekiti wetu. Ni aibu ya aina gani ya nchi inayojiita ya kidemokrasia kukamata kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katikati ya kampeni za uchaguzi? Kama wanafanya hivi kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, mwaka ujao itakuwaje?